E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, kwenye kile kighorofa chetu cha gharama nafuu, nadhani nilitoa maelekezo jana kuhusiana na huu ukuta wa garden ambao ndo naweza kusema ni kama fence yenyewe, yani ukuta wa fence ndo huu hapa, na nikasema kwamba kuna urembo ambao utakaokuwa unapita wa mstari mweupe, alafu na hizi kisu, unielewa bwana, alafu kuna mwingine mweupe ule pale umepita ili kutengeneza decoration nzuri. Kwa hiyo hapa tunapiga dark grey ambayo tumepiga kule kwenye kile kigorofa chetu, lakini kutakuwa kuna decoration ama kuna utofauti wa rangi nyeupe kwenye hizi kisu pamoja na hii mistari ambayo iko mistari mitatu. Mwingine unaanzia chini, katikati na pale juu. Na kule juu kwenye vile viulembo ambavyo tuliviotesha tutaweka rangi nyeupe ambayo itakuwa ni the same na hivi vimstari ambavyo ni decoration yetu. Kwa hiyo mpaka hapo nadhani unapata view fulani hivi nzuri sana. Ukiangalia bado huu ni mkono wa kwanza, tutapiga mkono wa pili. Nadhani unaiona grey ambavyo hii dark grey ilivyokuwa imeshine vizuri. Sasa leo bwana, nataka nikuonyeshe kitu fulani ambacho ni cha kujifunza pia. Nadhani nilishafanyaga lakini leo naomba nifanye tena bwana. Hii nyumba bwana, usikatishe hii video katikati kwa sababu kuna kitu natamani nikuonyeshe ili na wewe upate kujua namna ya kucheza na viwanja hivi vidogo vidogo. Hii nyumba ukiitizama unaweza kusema ni nyumba fulani hivi ndogo, ila ni nyumba ambayo naweza kusema bonge moja la jumba yani. Sasa nataka nikuelekeze sasa. Ukiingia hapa, hii ni sehemu ambayo ya geti la ambalo unaingia hapa unaenda kwenye hichi kigorofa, lakini pia chini kuna sitting room na kuna jiko. Hii ni sehemu ya mwenyewe mwenye nyumba anaingilia hapa na aingia na mpangaji. Umeona bwana, eh? Mwenyewe anaingia hapa ambapo hii ni ua lake, bado hajafanya decoration, bado hajafanya chochote sababu ujenzi unaendelea. Hili ni jiko, umeona bwana. Alafu hapa kuna sitting room ambayo pia bado na yenyewe haijafanyiwa chochote. Umeona? Hii ni sitting room ambayo pia bado haijafanyiwa chochote, imefanyiwa tu skimming na kule tuliziba ule mlango kama mnakumbuka vizuri. Hii sitting room ilikuwa ina chumba kule, lakini tumeziba. Nitaenda upande wa pili nitakuonyesha. Kwa hiyo kwa kifupi, kwenye hiki compound ana jiko ambayo ni hili hapa, ana sitting room, alafu hizi ngazi ndo anapanda kule juu, lakini pia ana public toilet hii hapa. Hii ni public toilet. Bado humu ndani hakujafanyiwa chochote jamani, wadau wangu, kulingana na mazingira yenyewe. Hapa kulikuwa kuna mlango before, ulikuwa ni mlango wa chumba cha mtoto kidogodogo, lakini kimeuliwa. Kwa nini kimeuliwa? Nitaenda kukuonyesha sababu ya hiki chumba kuuliwa. Kwa hiyo ukipanda hapa ndo unaenda kwenye kile kigorofa ambacho ni kile pale. Sijui nipande wadau wangu ili muweze kunielewa vizuri. Sasa mwenyewe kashahamia, kwa hiyo inakuwa kidogo mtihani kuingia mpaka ndani, lakini mlango wa uani ni huu hapa wa kile kigorofa, na hiki ni kisehemu cha balcony ya uani. Kwa hiyo ukitoka hapa sasa, ukiwa unatoka sasa, huku ndo kuna maajabu ambayo ningependa mdau wangu unielewe vizuri. Nikiwa hapa sasa, nikiwa hivi, nikienda hivi kushoto, naenda direct huku kuna upande mwingine ambao ni upande wa wapangaji. Kwenye kile kigorofa ni hiko hapo chini hapa kuna chumba ambacho ni cha mpangaji, chumba na choo. Umeona bwana, eh? Alafu kama mnakumbuka vizuri huku tulijenga system choo cha kisasa ambacho ni kile pale. Alafu kwa hapa napo kuna vyumba vinne ambavyo ni chumba na choo, chumba na choo. Umeona bwana? Kwa hiyo kuna chumba cha kwanza hiki hapa, kuna chumba cha pili hiki hapa, kuna chumba cha tatu, kuna chumba cha nne. Kwa hiyo ni chumba na choo, chumba na choo. Na tulimwekea system ya hii nyumba kwamba kila mpangaji awe na submeter yake. Hizi ni submeter ambazo zinauzwa shilingi 120,000 pamoja na kufungia complete na kwa 150,000. Kwa kila unavyoona hapa idadi ya hivi vidude ndio idadi ya vyumba ambavyo vilivyokuwa upande huu. Umeona bwana? Lakini pia kuna mita za maji. Kila mpangaji ana mita yake ya maji hapa ili kuepuka zile shida na nini. Umeona bwana, mizozo ya hapa na pale. Sasa tukija upande wa huku pia na kwenyewe kuna kitu ambacho kinaoteshwa ama naweza kusema kishafanyika mpaka finishing yake. Ndio maana nimesema wadau wangu, hii nyumba ukiitizama unaweza kuona nyumba fulani ndogo, lakini ina mambo mengi sana. Unaona bwana, ina mambo mbalimbali. Sasa huku upande huku kuna chumba kwanza, kuna jiko. Tunaanza na hiki. Ukitizama mpaka kule kote ni nyumba moja. Ukitizama hapa milango kama kawaida ni milango yetu ile ya kisasa ya chuma.
Kwa hapa sasa kuna jiko ambalo hili mwenyewe hapa anataka 150,000 kodi yake, na watu washaanza kuingia, nadhani pashalipiwa. Unaona bwana, ni jiko la kisasa ambalo tumefunga. Lakini hiki chumba kwa wadau wanaonifuatilia watakuwa wanaelewa. Hiki ni chumba ambacho hapo awali kilikuwa ni chumba cha mtoto ambacho nilisema mlango wake uko hapa. Kwa hiyo tumeziba ule mlango. Umeona bwana? Tumepata jiko na chumba hiki hapa. Chumbani tumeweka mlango wa aluminium kwa sababu kuna mlango wa security huu hapa, na jiko lake bwana ili hapa hivi. Na chumba chake hiki hapa hiki. Umeona bwana, hiki ndio chumba chake. Umeona? Umeona maajabu hayo? Tumefanya decoration nzuri sana humo ndani. Umeona choo iko hapo hapo, bado tunatengeneza mlango wa sliding door aluminium kama ambao tuliuweka kule juu, unakuja kukaa hapo, maji yana flow vizuri. Umeona bwana? Aha, choo cha kukaa iko hapo. Nadhani kila kitu kipo vizuri. Alafu kwa huku ina maana unaweza ukahesabu tu mwenyewe idadi ya vyumba. Alafu kwa huku na kwenyewe nako kuna vyumba viwili ambao kuna mageti yake haya hapa. Sasa huku kuna vyumba vya huku, hiki ni jiko na chumba chake na choo, alafu kuna jiko na chumba chake na choo. Kwa hiyo hapo mpaka hapo, kwa hiyo upande una vile vidude vya umeme, huku vipo venyewe hivyo hapo vinajitegemea, na kile pale kingine kinajitegemea. Umeona bwana? Kwa hiyo ni nyumba fulani. Kwa huku kuna vyumba vitatu ambavyo vina jiko, chumba na choo, jiko, chumba na choo. Alafu kwa upande wa kule kuna rumu nne ambazo ni chumba na choo, chumba na choo. Kwa mpaka hapo tunapata idadi ya vyumba saba. Na kile cha chini pale cha gorofa ni chumba cha nane. Aha, lakini wapangaji wote wanapita peke yao, wanatumia umeme wao, wanatumia maji yao, na mwenyewe anapita pale. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo alivyofanya arrangement nzuri. Kwa hiyo hata wewe mdau wangu ukiwa na nyumba ambayo unatamani kuifanya iwe ya biashara, labda una eneo dogo, niite tu Mr House nikudesignie kidude fulani hivi amazing. Lakini sijamaliza, na hapa kuna kitu anaotesha kwa hapa hivi, kuna kitu anaotesha ambacho ni hiki hapa. Kuna kidude kinakuwa hapa ambacho nacho ni kigorofa vile vile. Kuna kidude hapa kinakuwa ambacho nacho ni kigorofa, ambayo hiki ni chumba, lile pale ni jiko, alafu hapa hiki ni choo. Kwa hiyo hiki ni kigorofa ambacho na chenyewe nacho juu kitapanda, na ndio maana unaona tumeweka matoleo baadaye kinakuwa connected, kwa sababu mwenyewe target yake sio kuishi hapa, baadaye asepe na hii nyumba yote iwe nyumba ya biashara. Lakini sijamaliza muda wangu bana, huku nyuma nako kuna kitu kinafanyika. Huku nyuma kuna kitu kinafanyika ambapo ndo anamaliza finishing ya huku nyuma. Bwana, jumba hili hapa huku nyuma mmeliona linatisha. Yani bado hajamaliza. Ukiangalia kule mbele kote pako fresh. Kwa huku sasa hivi hapa kinachofanyika kuna ki underground kinajengwa. Na umeona tofali za kulala, umeona nguzo hizo zimesukwa, nguzo nondo sita hizo. Kipande hiki hapa kuna ki underground ambayo chumba hiki hapa tumeingia chumba cha kwanza hapa aweze kupata hata toboa mlango pale ili aweze kupata balcony, na chini hapa aweze kupata hata kama ni kistoa ama vipi, na ukuta ule kule ni ukuta wa fence. Zile pale tofali ambazo umeona vi ukuta ni ukuta kwa ajili ya kusupport ukuta. Baada ya hapo sasa tuweze kupiga plaster ukuta huu wote na yenyewe nao tuweze kufanyia decoration kama ukuta mwingine ambavyo unavyoona. Kwa mpaka hapo nadhani mmenielewa. Lakini pia kwenye hichi project ambacho kinaendelea chini hapa na kistore kapata. Kamwaga jamvi hapo kwenye hicho kichoo, kapata kijistore fulani hivi kikubwa ambacho anaweza kahifadhi vitu vyake. Umeona bwana? Lakini yote nilikaa na huyu bwana nikamdesignia, nikamwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, ndio kikatoka hichi kitu ambacho unachokiona. Lengo na dhumuni ni kwamba tuishi kibiashara, tusiishi local, kwa sababu kila kitu ni biashara, kila kitu ni business. Bwana, mpaka hapo nadhani mmenielewa. Nitapata wasaa, naweza nikaomba wapangaji muweze kuingia ndani ili muone ukubwa wa vyumba. Vyumba ni vikubwa, vyumba ni futi 10 kwa 10, kio unachokiona humo ndani vyumba ni futi 10 kwa 10 na chumba ni shilingi 100,000. Kasoro chumba kile pale ambacho tuna jiko kubwa ni shilingi 150,000, lakini vyumba vyote humu ni laki. Barabara ile pale bwana, kama una kiwanja kidogo, una eneo dogo na unahitaji kufanyiwa decoration ama unahitaji kudesigniwa kiwanja chako na wewe utishe kama alivyotisha huyu bwana, unaweza ukanipigia namba zangu ndio hizo hapo. Mimi naitwa Mr House Decoration. Don't forget to subscribe.